Eyo wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu ya Nuhu Online TV. Leo hii nimekuja na program nyingine ambayo ni ya kurekodi sauti. Kwanza kabisa inatakiwa uwe na program inayoitwa Adobe Audition ambayo ni ya kurekodi sauti, kurekodi nyimbo na vitu mbalimbali. Kwanza kabisa inatakiwa uifungue programu yako. Hapa programu yangu naona iko hapa, hii hapa. Una double click ili iweze kufunguka. Nakuja ku click yes. Tayari naona kwamba programu yetu tayari imefunguka. Kwanza kabisa mimi nataka niweke beat ili kwamba nikuonyeshe jinsi ambavyo naweza nikarekodi nyimbo au nikarekodi kitu chochote. Kwanza kabisa nakuja hapa kwenye faili kutafuta wimbo wangu ulipo. Huku nimekuja kuchukua beat ambayo nitaiweka hapo ili mjaribu kuona. Tasubiri kidogo. Kisha tunaiona ni hii hapa. Hii yenyewe imeandikwa Harmonize Never Give Up, ambayo nimechukua. Alafu na idragi, unaivuta kuileta hapa. Ukimaliza sasa inatakiwa ushuke hapa ili uweze kuandika jina. Mfano naweza nikaandika HU. Alafu nakuja hapa sehemu ya kurekodia naandika na click, natumia kubonyeza. Kishamaliza hapo nakuja hapa sehemu ya kurekodi sasa hiyo sauti. Mfano mnataka muone tu kidogo, nataka niwaonyeshe kidogo. Eyo, yeah. Naitwa Nuhu John. Nuhu John Lutandika, nimezaliwa Kigoma, Tanzania, huko kijijini Lusesame. Hapo ndipo nimelelewa, ndoto zilikuwa kwa kulima. Hapa nilikuwa na kuelekeza tu jinsi ambavyo naweza nikarekodi wimbo. Ukimaliza kuimba unaweza kusave. Mfano nataka nikuonyeshe sasa jinsi ambavyo nimeurekodi huo na uplay. Eyo, yeah. Naitwa Nuhu John. Nuhu John Lutandika, nimezaliwa Kigoma, Tanzania, huko kijijini Lusesame. Hapo ndipo nimelelewa, ndoto zilikuwa kwa kulima. Nadhani mmeona. Sasa ukimaliza unaweza ukausave. Kusave sasa, mie hapa sitaki kuedit kufanya nini, nataka tu nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza ukasave. Kwanza kabisa unakuja kwenye neno limeandikwa faili. Hii hapa. Unakuja hapa kwenye save all. Save session. Unabonyeza. Unakuja kuandika jina lolote. Mfano naweza nikaandika, kwa sababu jina langu ni Nuhu, ngoja niandike hilo hilo. Alafu nakuja hapa, nabonyeza. Unachagua faili lako ulisave sehemu gani. Mimi nimesave kwenye desktop. Hii hapa, desktop hii hapa. Kwa hiyo ukitaka unaweza ukachagua mengine, kuna local disk C, local disk D na mengine. Kwa mimi kwa sababu ni desktop, unakuja kubonyeza hapa save, kwenye neno save. Nakuja kwenye yes To all. Nabonyeza tena neno ili hapa save. Nadhani hapo tumemaliza. Wimbo ndo huu hapa. Nadhani mmeona. Wimbo huu hapa.
Eyo, yeah. Naitwa Nuhu John.
Nadhani mnasikia.
Nuhu John Lotandika, nimezaliwa Kigoma, Tanzania.
Nadhani mmeelewa. Ni rahisi sana. Usisahau kusubscribe channel yangu, kushare na kucomment. Asanteni sana.